Habari za usiku huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika Hot Mix habari pamoja na mjadala, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokukusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuwaletea habari za kitaifa, Samson Chaza katika habari za biashara na uchumi, na hapo baadaye nitarejea katika habari za michezo na burudani, na bila kusahau mjadala wa siku ya leo utaongozwa naye Belinda Semtani. Karibu sasa tukuhabarishe. Kule mkoani Dodoma, mbunge wa Ubungo kwa tiketi ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Saidi Kubenea amefikishwa leo katika mahakama ya wilaya ya Dodoma na kusomewa shitaka la kumshambulia mbunge mwenzake wa CCM Juliana Shonza, ikiwa ni kinyume na kifungu cha sheria namba 240 cha sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama wilaya James Karayemaha, wakili wa serikali Beatrice Nsana amesema kuwa mtuhumiwa alitenda kosa hilo Julai 3 mwaka huu katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata hivyo, Kubenea ambaye anatetewa na mawakili watano ambao ni Jeremia Mtobesya, James Olemilia, Fredi Kalonga, Isaac Mwaipopo na Dickson Matata alikana kosa hilo, ambapo hakimu Karayemaha alisema kuwa dhamana yake ilikuwa wazi, ambapo alitakiwa kuwa na mdhamini mmoja mwenye kitambulisho, barua kutoka serikali ya mtaa na shilingi milioni 1. Kutokana na upelelezi wa kesi hiyo kutokamilika, kesi hiyo itatajwa tena Julai 26 mwaka huu, ambapo mtuhumiwa anatakiwa kuhudhuria kesi hiyo bila kukosa mahakamani isipokuwa kwa ugonjwa, kuuguliwa au msiba.
Tukiwa bado kule mkoani Dodoma, serikali ya Tanzania imetenga shilingi bilioni 7 kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba vitakavyosaidia kuzuia vifo vya wakina mama wajawazito na watoto. Miriam Makala anayo taarifa hii zaidi.
Hayo yamebainishwa leo bungeni na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati akihitimisha mkutano wa 7 wa bunge, ambapo amesema kuwa kiasi hicho cha fedha kitasaidia katika utoaji wa huduma bora kwa mama na mtoto na kuwa serikali haipendezwi na vifo hivyo. Waziri Mkuu Majaliwa amewataka wahudumu wa afya kuzingatia sheria na maadili ya afya, ikiwemo kuwalinda akina mama wanaojifungua watoto. Akizungumzia mauaji ya raia na polisi yaliyotokea katika wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga mkoani Pwani, Waziri Mkuu amesema serikali inalaani kitendo hicho na itahakikisha waliofanya vitendo hivyo wanakamatwa.
Tarehe 13 Aprili mwaka 2017 tulipokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za vifo vya askari polisi wetu wanane waliopoteza maisha wakiwa wanatumikia taifa kwa kuuawa na kundi la wahalifu katika eneo la Jaribu mpakani wilayani Kibiti. Askari hao waliopoteza maisha ni mkaguzi msaidizi Peter Kiguu, Corporal Francis, PC Haruna, PC Jackson, PC Zakaria, PC Siwale, PC Maswi, PC Ayubu. Pia hivi karibuni mwezi Juni mwaka 2017 askari wetu wawili wa kikosi cha usalama barabarani walivamiwa na kupigwa risasi na majambazi katika kijiji cha Bungu B kilichopo wilayani Kibiti. Aidha, wananchi wetu wengi wamepoteza maisha kutokana na uhalifu unaofanywa na majambazi waliopo katika maeneo ya wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga. Mheshimiwa Spika, natumia fursa hii kulaani kitendo hicho cha kihalifu na kutoa pole kwa Inspekta Jenerali wa Polisi kwa kuondokewa na vijana hao shupavu. Aidha, natoa pole kwa familia za wafiwa wote kwa kuondokewa na wapendwa wao. Mauaji ya wananchi wetu na askari wetu hayakubaliki na wala hayavumiliki, kwani askari ndio walinzi wetu sisi pamoja na mali zetu. Aidha, tishio kwa walinzi wa amani na wananchi ni tishio kwetu sote. Hivyo serikali itahakikisha waliohusika na mauaji hayo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua stahiki. Wanaweza kukimbia lakini hawataweza kujificha daima, tutawakamata tu.
Naam, hapa jijini Dar es Salaam, mikakati ya vyombo vya dola kukomesha mauaji ya polisi, viongozi wa vijiji pamoja na wananchi yanayotokea mkoani Pwani ipo karibu kufanikiwa, kwa mujibu wa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro, ambaye amebainisha kuwa hali ya usalama katika mkoa huo imeanza kuimarika. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
IGP Simon Sirro amesema jeshi la polisi linafanya jitihada kubwa za kuimarisha usalama katika maeneo mbalimbali nchini, hususan maeneo ya Kibiti mkoani Pwani, na kwamba hivi karibuni watatoa majibu kwa umma juu ya mauaji hayo na kubainisha kuwa kwa sasa hali ya usalama ipo shwari ndani ya mkoa huo. IGP Sirro ameyasema hayo leo wakati akiongea na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam alipokuwa akipokea magari manne yaliyotolewa na kampuni ya magari ya nchini China. IGP Sirro amesema makundi ya uhalifu yaliyotumwa huko mkoani Pwani yatashughulikiwa.
Sio muda mrefu tutakuwa na majibu. Niwapongeze sana wana Ikwiriri, wana Kibiti, wanatoa ushirikiano sana sana sana. Kama nilivyosema, sisi wa Tanzania hatujazoea vurugu za namna ile. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wametumwa walifikiri Tanzania ni kama nchi nyingine, wataona majibu yake. Sisi tu kutoka zamani ni wamoja, tunapendana. Kwa hiyo wale walikuwa wametumwa vibaya vibaya, na sisi tutawajibu vibaya vibaya.
Akizungumzia msaada huo wa magari amesema magari hayo yametolewa kwa jeshi hilo na kwamba yatatumika kuimarisha huduma za ulinzi.
Magari haya yatasaidia Watanzania kuhakikisha kwamba ule changamoto zilizokuwepo za uhalifu zinapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini kubwa zaidi ni kuwa namwambia tu kwamba bado ushirika huo uendelee, kwa sababu Wachina na Watanzania tumekuwa na ushirika wa muda mrefu.
Na bado unaendelea kutazama Hot Mix habari. Katika taarifa nyingine, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeiomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kuwalinda raia wake 23 walioachiwa na kundi la waasi wa Mai Mai hadi utaratibu wa kuwarudisha nchini utakapokamilika. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Akiongea na vyombo vya habari leo jijini Dar es Salaam, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Nchi na Ushirikiano wa Kimataifa Bi Mindi Kasiga amesema madereva wa Tanzania wapo katika eneo ambalo ni hatarishi kwa maisha yao kutokana na operation inayoendeshwa na nchi hiyo, hivyo bila kuwepo kwa utaratibu mzuri huenda madereva hao wakadhurika. Bi Mindi amesema serikali inaendelea na utaratibu wa kuhakikisha kuwa raia wake wanakuwa salama na kwamba wanafanya utaratibu wa kuwarejesha nchini.
Baada ya mashambulizi walifanikiwa kupora mali zao zote zikiwemo fedha na kuharibu vibaya baadhi ya malori, lakini pia malori ambayo hayakuharibiwa sana yalitobolewa matairi na kuvunjwa vioo. Aidha, waasi hao walishikilia madereva hao kwa muda na baadaye waliwaachia huru madereva wote, lakini sharti moja ambalo waliwapa ni kwamba waache magari yao na waende wao huru. Lakini kutokana na jinsi ambavyo jiografia pale ilivyo na kukosa fedha kwa sababu walikuwa hawana chochote, imekuwa shida sana kuhakikisha kwamba usalama wa kwao njiani, lakini pia kuwatoa kwenye ile eneo kwenda eneo jingine umekuwa wa shida. Kwa hivyo bado wamekwama kwenye eneo husika.
Katika hatua nyingine, Bi Mindi Kasiga amesema shindano la ubunifu na usanifu wa nembo ya Afrika Mashariki na kuwataka vijana wa Kitanzania kuchangamkia fursa hiyo.
Vizuri sana kama hili zoezi la usanifu na ubunifu wa hii muonekano mpya wa jumuiya ufanywe na vijana. Kwa hiyo mwezi uliopita tulizindua pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na wanafunzi wa idara ya usanifu kuhusiana na vijana kuhamasika na kuingia kwenye hili shindano. Shindano hili linahusisha lina umri, lina ukomo wa umri. Kwa hiyo kuanzia miaka 18 nadhani mpaka 35, lakini vitabu hivi tumekuja navyo vitaelezea vizuri zaidi. Na mshindi wa kwanza atapata $20,000.
Mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa. Taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua.
Je, wajua?
Hivi sasa miswada yote inayowasilishwa bungeni huandikwa kwa lugha ya Kiswahili, tofauti na zamani miswada ilikuwa ikiandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Je, wajua?
Mtazamaji, huyu hapa Samson Charles katika habari za biashara na uchumi. Samson.
Asante sana ndugu Materu. Mtazamaji, tuanze na taarifa hii ambapo serikali hii leo imepokea mgao wa fedha za Tanzania shilingi bilioni 7 kama faida iliyopatikana kutokana na biashara ya mafuta inayofanywa na kampuni ya mafuta ya Puma Energy, ambapo serikali ni mbia mwenza ikiwa inamiliki 50% ya hisa zote za kampuni hiyo. Jonanje Samuel ameandaa taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Akizungumza mara baada ya kupokea hundi ya gawio hilo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema serikali inalifanyia kazi ombi la kampuni hiyo la kutaka taasisi za umma ziwe zinanunua mafuta kutoka Puma Energy ili faida inayopatikana ichochee mfuko wa mapato ya serikali.
Wananchi wetu hawana maji kabisa. Tumeahidi kwamba tunataka tuwatue ndoo akina mama vichwani. Sasa sisi akina mama tunawabebesha ndoo kichwani. Watu wetu wakienda hospitali dawa hakuna. Ziko hospitali zetu nyingi watu wanalala chini. Umeme ndio huu tunahangaika vijijini, bado ni vibatari. Tumefanya jitihada kubwa, lakini bado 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 tunataka vijiji vyetu vyote vipate nishati ya umeme. Watoto wetu wasome, sio watumie vibatari tena kusoma. Watoto wetu pawepo maji walao mita 400 kutoka kwenye nyumba zao. Hatutaki tena watoto wanasome wanakaa chini. Akiandika mwandiko yani mpaka unamuona huruma, amejikunja mpaka una uti wa mgongo umepinda.
Kauli ya Dr. Mpango inafuatia ombi lililotolewa na mwenyekiti wa bodi ya Puma Dr. Ben Moshi, huku meneja mkuu wa Puma Energy Tanzania Bwana Filipe Corsaletti akipongeza juhudi za Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuhakikisha serikali inatekeleza mikakati yake ya kukusanya kodi na kutoa fursa kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi.
Yasichukue mafuta kutoka kwetu, kwa sababu mwisho wa siku tukichukua mafuta au tufanye biashara na kampuni nyingine za mafuta binafsi, mwisho wa mwaka wa hizo kampuni hawaji kukuona na kukukabidhi hundi ya dividends. Wenyewe wanafahamu wanahisa wao, lakini sisi tunakuja kwako, na hivyo mnatuwezesha, mtakuwa mnatuwezesha. Nilitegemea kwamba labda mwaka huu hii pengine dividends zitakwenda juu zaidi kwa kupata ushirikiano huo kutoka serikali.
Haya bwana, huyo ni Dr. Ben Moshi. Bwana, wakala wa vipimo WMA imewataka wafanyabiashara wote wa vifaa vya ujenzi kuzingatia matumizi ya vipimo sahihi vinavyotambulika na wakala ili wanunuzi wa vifaa vya ujenzi wapate bidhaa zinazoendana na thamani ya fedha walioitoa. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa na Basil Mbakile.
Agizo hilo linatokana na kile ilichoeleza kuwa ni umuhimu wa vifaa vya ujenzi hasa kipindi hiki ambapo kumekuwa na ongezeko la ujenzi wa viwanda vipya, ongezeko ambalo limekuwa likienda sambamba na ukuaji wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Akizungumza katika mahojiano na Hot Mix jijini Dar es Salaam hii leo, kaimu mkuu wa kitengo cha habari, mawasiliano na elimu kwa umma wa wakala hiyo Bi Irene John amesema ukiukwaji wowote wa matumizi ya vipimo sahihi unaweza kuwa na athari kwa viwanda na miradi mipya ya ujenzi.
Sahihi. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania wasiwe na uharaka wanapokuwa wanaenda kufanya manunuzi. Lakini sasa hivi tunasema uchumi wa viwanda. Hauwezi ukawa na uchumi wa viwanda ambao ni endelevu bila kutumia au kuzingatia matumizi ya vipimo sahihi. Ni lazima matumizi ya vipimo sahihi yazingatiwe kwanza kwenye viwanda, na sisi tunapima kwanza kwenye viwanda. Ina maana kuanzia uzalishaji, kama ni nondo, kama ni simenti, bidhaa zozote zile za ujenzi tunapima. Lakini hata kwenye maduka ya rejareja tunapita. Ina maana mwananchi mwenyewe na yeye aweke juhudi binafsi.
Tunafanya ukaguzi, tunaita ukaguzi wa kushtukiza kwenye sehemu za uzalishaji wa simenti, kwenye sehemu za maduka ya simenti ya rejareja, yote tunafanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye nondo, kwenye misumari, kote huko tunafanya ukaguzi wa kushtukiza. Labda nitoe wito tu kwa wafanyabiashara ambao wanajua wanafanya udanganyifu huo, tunawasihi waache kufanya udanganyifu huo, kwa sababu sheria Itafuata mkondo wake endapo tu watakuta wanatumia bidhaa au vipimo ambavyo sio sahihi au havijahakikiwa na wakala wa vipimo.
Mtazamaji, mwisho wa habari za biashara na uchumi, ikiwa ni taarifa nzuri kwa Elikunda Matero ambaye anaendelea na ujenzi wake. Hawa watu wanapita wanakagua simenti pale wanapouza simenti, wanakagua kama kweli mfuko una kilo 50.
Na ni bora wafanye hivyo Samson, kwa sababu kuna siku niliwahi kununua mfuko wa simenti na ilikuwa pungufu ya unaangalia kabisa, unakuta katika ule mfuko umefunguliwa kidogo huku.
Ulipimaje? Unajua kilo 50
Unaangalia kabisa, hata fundi mwenyewe ambaye ni mtu wa ujenzi wa muda mrefu anakuambia bwana, hii imepigwa hii. Anakuambia hii tayari na
Kuna ukubwa vile vile wa nondo. Unaweza ukaambia nondo ni ya ukubwa fulani kwa fulani, lakini kule ndani ni boya.
ni vipimo tofauti.
Sasa kama unakwenda kumimina zege ni hatari. Kwa mfano kama unakwenda kufunika shimo la maji taka, unaweza ukashtukia siku na kanyaga vile unaingia ndani.
Inakuwa kama zege la mabua. Asante sana Samson Charles.
Lakini Matero, unakuja kusoma habari za michezo, naona unatetemeka. Kuna nini?
Hapana, baadaye kwenye michezo tutawajulisha zaidi kinachoendelea kati ya mechi ya Tanzania na Zambia.
Okay.
Tuende mapumziko, tukirejea na michezo na burudani. Na mtazamaji, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Katika mechi ya michuano ya COSAFA inayoendelea kwa sasa hivi, dakika 61 kutoka mapumziko ilikuwa Tanzania imekwisha kufungwa goli 3-1 dhidi ya Zambia. Bado tutaendelea kukujuza zaidi matokeo, chochote kinaweza kikatokea. Na katika taarifa nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya 5 itaendelea kusimamia michezo nchini pamoja na kutofumbia macho usimamizi mbovu na utawala wa michezo usiojali maslahi ya taifa. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amebainisha hayo bungeni wakati akihitimisha mkutano wa 7 wa bunge, ambapo amwagiza waziri mwenye dhamana ya michezo kulifanyia mapitio na kutathmini utendaji wa Baraza la Michezo nchini Tanzania.
Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kitendo chake cha kuunga mkono jitihada za michezo nchini kwa dhamira yake na ya kujenga uwanja mkubwa wa michezo hapa mjini Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa kushawishi mataifa rafiki kama vile Morocco ambao wameamua kutujengea uwanja mkubwa sana wa michezo hapa makao makuu ya nchi Dodoma. Serikali ya awamu ya tano itaendelea kusimamia michezo nchini, na serikali hii haitafumbia macho usimamizi mbovu na utawala wa michezo usiojali maslahi ya taifa. Serikali imeazimia kusimamia kuimarisha utendaji wa vyombo vya michezo nchini, ila kila mwenye dhamana awajibike ipasavyo. Kwa msingi huo, leo hii naelekeza kwa waziri mwenye dhamana ya michezo nchini kulifanyia mapitio na kutathmini upya Baraza la Michezo Tanzania ili kujiridhisha na usimamizi wake wa shughuli za michezo nchini. Pale itakaporidhika kwamba usimamizi bado sio imara, anayo ruhusa ya kulivunja baraza na kuliunda baraza jipya.
Naam, tukirejea hapa jijini Dar es Salaam katika usajili, klabu ya Yanga leo imemtambulisha mshambuliaji wake mpya Ibrahim Ajibu Migomba ambaye amesaini mkataba wa miaka 2 kwa ajili ya kuanza kazi katika michuano ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Katibu Mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa amesema wanaamini Ajibu ataisaidia timu hiyo kuweza kufikia malengo aliyojiwekea, huku akimtaka pia kuwa na nidhamu na kipaji chake ili kuweza kusonga mbele zaidi.
Lakini mimi nichukue fursa hii kumpokea Ajibu. Ni kijana wangu, nimekuwa naye kwenye national team, kijana mweledi, mchezaji mzuri na discipline, na nadhani hapa hajapotea, kwa amekuja mahala sahihi kabisa, na kama mnavyojua sisi mara nyingi ni wa kimataifa zaidi, kwa hiyo atapata exposure kubwa ya kimataifa. Lakini muombe tu kwamba awe na jitihada na bidii na nidhamu kubwa ya kutumikia kazi yake, kwa sababu football is a job kama job nyingine yote. Kwa hiyo asifikirie sasa ameshafika mwisho, lakini bado anahitaji apate tena muda wa kujiongeza zaidi, na ikiwezekana hata kwenda kucheza nje ya nchi, kwa sababu atapata muda wa kujionyesha Na sisi tutamuexpose, na kama tulivyosema siku zote hatuna hiana ya kumzuia mchezaji yote anayepata fursa ya kwenda kucheza mpira nje ya nchi kwa faida yake mwenyewe, kwa maslahi ya klabu ya Yanga na maslahi ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo milango iko wazi, mradi tu taratibu za uhamisho zinafanyika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimkaribishe na ungane na wenzake, ajisikie yuko nyumbani. Bahati nzuri Ajibu ni mtoto wa mjini hapa, mitaa hii anaijua jua, kwa hiyo si mwenyeji sana, si mgeni sana, ni mwenyeji. Kwa hiyo naamini kwamba atakopa vizuri na wenzake.
Na mtazamaji, kumbuka unaweza kupata taarifa zaidi za kimichezo kupitia kipenga cha East Africa Radio kuanzia saa 2 kamili za usiku mpaka saa 3 usiku, ambapo pia utapata matokeo ya mechi kati ya Tanzania na Zambia katika mchezo wa mashindano haya ya COSAFA katika nusu fainali hii, ambao tujue kwamba je, Tanzania imeingia fainali ama la. Tutajua hizo taarifa zaidi. Kumbuka taarifa hizi zaidi pia unaweza kuziperuzi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Unaweza kujadiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook, facebook.com/eatv.tv, na taarifa hizi zipo nyingi na unapata zaidi katika tovuti yetu hiyo ya eatv.tv. Nikukumbushe kuwa kweli ya mdogo si uongo wa mkubwa. Narudia tena, kweli ya mdogo si kubwa ama si uongo wa mkubwa. Unaweza ukatafakari hilo na ukajielewa ninamaanisha nini. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.